Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Kwisha, unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.
Habari za wakati huu mtazamaji mpendwa wa BTV, ni Desemba 16 ya mwaka huu 2016. Desemba 16 mwaka huu 2016. Kipindi hewani ni Polisi Jamii. Awali ya yote tunaomba radhi kwa kuchelewa kuanza kwa kipindi hiki, lakini hii ni kutokana na sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wetu. Basi bila kupoteza muda kuendeshea kipindi hiki kama kawaida ni mimi Edmond Ruta, na maudhui ya kipindi hiki ni kuwa na maafisa wa polisi humu ndani na tunakuwa tukijadili mada husika ya siku husika. Na hii leo tutajadili umakini kuelekea mwisho wa mwaka, mambo muhimu ya kiusalama kuelekea mwisho wa mwaka. Basi studioni hapa ninao maafisa wawili wa polisi hapa. Ninaye mkaguzi msaidizi Ponsiani Kalinjuna, nakukaribisha sana.
Asante sana.
Mkono wangu wa kulia huo, huyu pia ni mratibu wa polisi jamii ukanda wa Nyakato huko. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Lakini pia mkono wangu kushoto hapa ninaye mkaguzi msaidizi wa polisi Faustini Buhembere. Huyu ni OCS msaidizi pia.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Bwana, habari za Nyakato huko?
Hapa Nyakato tuko vizuri.
Umepanyosha kidogo bila shaka.
Tunajitahidi, tunajitahidi.
Karibu sana.
Asante sana.
Basi bila kupoteza muda, nadhani nianze na Afande Kalinjuna hapa. Mwishoni mwa mwaka mara nyingi kuna matukio mengi. Nyinyi kama polisi mmejiandaa vipi na hasa katika sehemu zipi pengine? Karibu.
Nashukuru. Tumejiandaa hasa kwa kama sasa hivi tumeanza kwa kuelimisha sana wananchi.
Naam.
Kwa sababu lazima ujikite kwenye kuelimisha na kuzuia zaidi kabla matukio hayajatokezea. Kwa hiyo tukishaelimisha wanakuwa na mwanga na inatusaidia katika kuzuia uhalifu.
Kuzuia uhalifu. Ni aina zipi za uhalifu ambazo pengine mnadhamiria kupambana nazo moja kwa moja?
Unajua mwishoni mwa mwaka wahalifu nao wanalenga kujipatia kipato kwa urahisi zaidi.
Naam.
Kwa hiyo tumelenga kuelimisha wananchi hasa kwa hususan siku ya leo wawe makini sana hususan kuelekea masuala ya mapato kwa maana ya mali pia. Kujiepusha na ununuzi wa vitu vya mkononi. Mtu anakuuzia simu ya mkononi kwa bei ndogo, inakuwa ni simu ya wizi na vitu mbalimbali. Kuna maduka ya simu, unauziwa simu ipo kwenye display, unapewa boksi lolote lile bila kuwa makini. Kwa hiyo ukishapewa boksi lile lazima uangalie zile namba zinalandana na simu yako ile ambayo umenunua au chochote kile ambacho umekinunua. Kwa sababu zimetokea kesi za namna hiyo, tukifanya ufuatiliaji tukamata mtu ambaye sio sahihi, lakini baadaye tunafuatilia tunampata ambaye sahihi, tuko tunagundua pale unaponunua simu zile au vifaa vya elektroniki Basi wanakuwa wamepewa maboksi tofauti. Kwa hiyo inakuwa ile namba zile ambazo ziko pale zinakuwa zinawagharimu wale ambao wamekuta na hizo simu.
Ndio.
Kwa vitu kama hivyo, na pia tunaelimisha pia wafanyabiashara ambao wanakuwa wanakaa na fedha nyingi katika simu zao za biashara.
Bado wapo watu wanakaa na pesa nyingi ndani.
Wanakaa ndio wamekalili, mtu amekalili Jumatatu anapeleka benki. Lakini kumbe anaweza akapeleka hata Ijumaa mapema, asiwe na ile utaratibu ambao mtu anaweza kuukalili ndio.
Wa kulimbikiza pesa nyingi unakaa nazo ndani.
Kwa hiyo wahalifu nao wanafanya utafiti. Wanakaa na watu wanafanya utafiti na kukalili wewe muda gani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kufanya uhalifu, lakini unapeleka saa 6, kesho yake saa fulani, yani usikae mpaka jioni na ukuta mtu ana hela nyingi sana. Kwa hiyo inashawishi wale wahalifu kuwafikia na kuwafanyia uhalifu.
Aha.
Yeah.
Labda pengine mtangazaji umeuliza swali kwamba kuna aina za uhalifu.
Karibu, karibu.
Ni kweli aina za uhalifu ziko nyingi, lakini kimsingi uko uhalifu wa majumbani ambao unaitwa neighborhood crime.
Ndiyo. Ndiyo. Uhalifu wa majumbani
Wa majumbani ambao unaitwa neighborhood crime.
Ndiyo.
Lakini pia kuna uhalifu ambao unaitwa property crime. Huu ni uhalifu wa mali ambao watu wanawania mali.
Naam.
Lakini pia kuna hizi criminal network, hizi network za uhalifu. Kwa hiyo na zenyewe ziko pale, lakini pia tunazo organized crime. Kwa mfano biashara ya madawa ya kulevya ni lazima ipangwe, na kwa mfano kuanzia usafirishwaji mpaka mwisho kwa mtu anayetumia.
Aina zote hizo za uhalifu, kwa nini mwishoni mwa mwaka huwa zinaongezeka zaidi?
Ndugu mtangazaji, mwishoni mwa mwaka tunategemea kwamba uhalifu unaweza ukaongezeka kwa sababu ya opportunity ambayo inaweza kupatikana. Kwa sababu mwizi always anaangalia opportunity, anaangalia na risk. Kwa sababu watu wengi wanapenda kusafiri na kuacha majumba bila kuwa na utaratibu.
Utaratibu.
Aidha ameachia mlinzi, majirani.
Kwa sababu ni sikukuu, basi wanafurahi tu moja kwa moja.
Kwa hiyo kwa kupitia hivyo watu wengi wanaweza wakatumia mwanya huo kufanya uhalifu. Kwa hivyo ndio maana tunaamua kuona hivi ni viashiria ambavyo tunatakiwa tupambane navyo kabla ya muda.
Kabla ya muda. Aha. Mpendwa mtazamaji wa BTV, kama kwanza ndio unafungulia runinga yako, ni matangazo ya moja kwa moja kabisa kutoka hapa Bwiru jijini Mwanza, na kipindi hewani ni Polisi Jamii, na hii leo tunazungumzia mambo muhimu ya kiusalama kuelekea sikukuu. Hapa studioni ninaye mkaguzi msaidizi wa polisi Ponsiani Kalinju, na ndiye huyu ambaye yuko mkono wangu wa kulia, ambaye pia ni mratibu wa polisi jamii ukanda wa Nyakato. Lakini mkono wangu wa kushoto hapa ninaye mkaguzi msaidizi wa polisi ambaye pia ni OCS msaidizi huyu katika kituo cha Nyakato, na tunajadili hapa. Tutapata mapumziko mafupi, kumbuka lakini kipindi hiki hukujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Dahua. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ulinzi ndani na nje ya nyumba, hasa CCTV cameras ambazo tofauti yao na CCTV cameras nyingine ni kwamba wao wana CCTV cameras ambazo zina kiwango cha HD. Ina maana ni picha ambayo inaonekana pale ni clear kabisa, unaweza kuona kila kitu. Lakini pia wanavyo vitasa na vitu vingine vingi ambavyo vya kutumia alama za mikono. Na ukitaka kuwapata hawa unatembelea ofisini kwetu hapo Barmedas, na kwa sababu sisi ndio wasambazaji wakuu, na basi unaweza kupata taratibu zote za kuweza kupata hivyo. Hebu turejee studio kwa mapumziko mafupi tafadhali, na kisha tutarejea hapa. Lakini pia tukirejea hapa itakuwa ni fursa kwako mtazamaji, kama una chochote cha kuzungumza nasi hapa, swali, pendekezo ama maoni, maafisa wangu watakuwepo hapa kuweza kuongea na wewe moja kwa moja kupitia nambari za simu ambazo nitazitaja na pengine zinaonekana katika runinga yako hapo. Endelea kuwa nasi.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Kwisha. Unalia?
Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD. Usiku pia inaonyesha clear.
Waranti ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.
Naam, tumerejea tena. Asante studio kwa udhamini huo wa Dahua. Naam, tumekwisha zungumza, tumekwisha anza mjadala wetu. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi ni Polisi Jamii. Naam, Afande Kalinjuna, hebu tueleze sasa. Ulikuwa unajaribu kutueleza pengine nini zaidi mkakati wenu zaidi na zaidi. Karibu.
Mkakati wetu hasa katika kuelimisha mwisho wa mwaka saa hizi, kuna hii desturi ya wananchi siku ya mkesha usiku wanawasha mioto, matairi, wanapiga mabaruti.
Naam.
Kwa kweli tusingependa itokezee, na miaka yote tunazuia na wananchi kwa kweli wanatusaidia sana, hasa hawa watu wa mapikipiki, boda boda ni wadau wetu wakubwa sana ambao tunasaidiana nao sana, kwa sababu na kesha kwenye wako big centers zile, watu wa taxi pia. Kwa hiyo wanakuwa karibu sana kutusaidia sisi pamoja na wananchi kwa ujumla, serikali za mitaa, wenye viti wa mitaa, watendaji wanatusaidia sana miaka yote ya nyuma. Kwa hiyo tunaomba mwaka huu tena tusaidiane ili kuzuia hii isijitokeze, kwa sababu hii
Nini athari ya kuchoma mpira kwa mtu anayefurahi? Kwa mfano amechoma tu mpira pale, na nini athari yake?
inaharibu miundombinu, ilitoka barabarani, wananchi wengine wanarusha juu kwenye nyaya za umeme, inaweza kapelekea milipuko mikubwa na hasara.
Aha.
Baruti zile zikalipuka, watu wengine wamesinzia, wamepumzika, kupata pressure, kupata madhara ya kiafya. Kwa hiyo tunapenda sana kuzuia hii mapema isijitokeze.
Aha. Msaidizi kaimu OCS.
Ndio. Msaidizi. Kaimu ni msaidizi.
Msaidizi ndio ina nani vizuri zaidi.
Msaidizi. Yeah.
Msaidizi OCS pale kituo cha Nyakato, Faustini Buhembere. Siku za sikukuu hizi hakika huwa panafurika sana. Wahalifu ni wengi, mnapata wahalifu wengi, wahalifu wengi, wahalifu wengi pale. Mpango wa ulinzi jirani mmeweka vipi pengine?
Labda kikubwa zaidi, ndugu mtangazaji, napenda nikutoe shaka kuelekea msimu huu wa Christmas na mwaka mpya, tumejipanga vizuri kwa upande wa polisi Mwanza, kwa sababu tayari mpaka sasa tumekwisha pata takwimu ya makanisa yote, klabu zote kubwa ambazo zitakesha kwa usiku wa Christmas na mwaka mpya, na tayari tumekwisha panga askari wapo wa kutosha, yapo magari ya kutosha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndugu mtangazaji, katika hiyo kada tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tutakabiliana na chochote kile ambacho kitatokeza mbele yetu. Lakini tunapenda pia kuzungumzia mpango wa ulinzi jirani.
Ndio.
Ulinzi jirani.
Naam.
Ulinzi jirani ni ulinzi wa aina gani? Hii ni uzuiaji wa makosa yanayoweza kutendeka majumbani, kwamba jirani na jirani anaweza kufanya vipi kwa ajili ya kuzuia uhalifu ambao unaweza kutendeka, au jamii ya pale kama ni zengo mtaa imejipanga vipi kuhakikisha kwamba wanakesha salama mwaka mpya na Christmas. Lakini hii itatokana na moja, watakapo yabaini maeneo tete ambayo wanahisi kwamba yawezekana watu watakapokuwa wakitoka kusherekea, wale vibaka, wale wapiga roba, basi maeneo yale ni vizuri wakayamulika. Lakini mbali zaidi na hilo, nimefurahi kwamba kusikia kwenye TV hapa kwamba kuna kampuni Dahua inayouza vifaa vya ulinzi majumbani.
Dahua. Yes. Vya ulinzi. Yes.
Kwa hiyo tunapendekeza wananchi wenye uwezo wanunue kwa mfano vitasa, ambavyo vinaweza vikatoa alarm, CCTV camera ambayo inaweza ikamwarati kwamba yawezekana katika mji wangu kuna 1 2 3.
Vitasa. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia waende mbali zaidi, wafuatilie mienendo ya watu wabaya.
Mm.
Wafuatilie mienendo ya watu wabaya ambao wanahisi kwamba wanaweza wakatumia mwanya huo wa watu kuwa kwenye mkesha kufanya uhalifu.
Mm.
Lakini mbali zaidi na hilo, utoaji wa taarifa.
Mm.
Jeshi limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapokea taarifa zote.
Lakini mnalalamikiwa afande kwamba wakati mwingine hamfiki kwa wakati, taarifa zinatolewa lakini hamfiki kwa wakati. Nyi labda wewe ukizungumzia kwa upande wako kule Nyakato unalizungumziaje hilo?
Ndugu mtangazaji, tunajitahidi sana kufika kwa wakati kwenye matukio pindi tunapopata taarifa kwa wakati.
Mm.
Tatizo moja ambalo tunalipata katika utendaji kazi wetu ni kwamba unaweza ukakuta mtu anaishi kwa mfano Nyakato, hana namba ya mkuu wa kituo, hana namba ya RPC, redha anampigia rafiki yake au ndugu yake aliyoko Dar es Salaam.
Mm. Mm. Ndio.
Then mtu wa Dar es Salaam anatupigia Mwanza kwamba eneo labda kwa mfano ni Bwiru kuna tatizo.
Mm.
Sasa ile chain ya kufuatilia information inaweza ikafanya delayment na sisi tukachelewa.
Mm.
Lakini tunawakumbusha wananchi wetu kwamba kwenye vituo vyetu vya polisi tumeweka mabango makubwa, namba ya maafande wetu kuanzia afande RPC, RCO, staff officer, OCD na viongozi wote wa mkoa na wilaya.
Naam. Mm.
Na hii inamaanisha kwamba wawe nazo kwa ajili ya tahadhari.
Aha.
Pia kwa kuongezea hapo, unakuta mwananchi labda anatoa taarifa usiku, anakuelekeza tu kwenye simu kwamba hapa Mahina karibu na Afande John.
Naam, karibu. Mm. Mm. Mm.
Sasa kidogo unakuta ni vizuri sana wananchi wawe wanakariri zile alama za kudumu, labda kuna kibao cha shule fulani au hospitali au kitu gani.
Ndio. Ndio.
Wewe inasaidia sana ile. Unakuta mtu haelewi kabisa, anakwambia hapo pajui hapa kwenye kona hivi hapa.
Na wakati huo yuko katika hali tete sasa, afu anakuelekeza anakuambia ni hapa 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 hapa.
Ndio. Ndio. Pia wakati mwingine na miundombinu, hasa wakati wa mvua kama hivi, unakuta miundombinu imeharibika kidogo.
Ndio. Imeharibika.
Unakuta magari yanapita kwa namna fulani ambayo kufika na kuwa, lakini tunajitahidi sana kujitahidi kufika na kuwahi kwenye maeneo ya matukio.
Aha. Mtazamaji wa BTV, sasa unaweza ukapiga simu nambari 0735 500 100, 0735 500 100. Ukipiga nambari ya simu hiyo moja kwa moja utazungumza nasi, utatueleza pengine kuelekea msimu huu wa sikukuu, wewe pengine umejidhibiti vipi au umejiandaa vipi ili kuweza kuepukana na, au msaada wako ni nini nawe ili kuweza kuona kwamba tunaepukana na masuala ya kihalifu ambayo yamekuwa yakishamiri hasa kuelekea mwishoni mwa mwaka. Naam, lakini pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maneno na nikasoma ujumbe wako wa maneno moja kwa moja hewani hapa kupitia nambari ya simu 0622 500 000 0622 500 000. Naam, tuendelee. Kwa sababu tuko sote hapa, tumezungumza kuhusiana na masuala mazima ya kiusalama. Tunajua kabisa shamla shamla za sikukuu kubwa mbili zijazo zilizopo mbele yetu, Christmas na mwaka mpya ni sikukuu kubwa. Tuna kabla ya sikukuu na baada ya sikukuu shamra shamra haziishi. Starehe makanisani watu watakwenda kama ulivyosema, mna orodha nzima na kila kitu. Sasa ni tabu gani mnayoipata sana sana katika kipindi hiki? Kwa sababu tayari watu muda mwingi wanakuwa ni nje na hata kurudi majumbani pengine wanachelewa. Nianze na karibu.
Tabu tunaipata ni wananchi kutokuwa na utii wa sheria bila shuruti, yaani mpaka washurutishwe.
Naam. Mm. Mm.
Unakuta labda watu wanamiliki kwa klabu fulani fulani, labda sehemu yake ya kibiashara hairuhusu labda watu namba fulani kwa namba fulani.
Mm. Naam. Naam.
Unakuta ameweka watu wengi kwenye ukumbi mmoja, unakuta kuna watoto wadogo wengi wamewekwa kwenye ukumbi mmoja.
Mm.
Sasa hiyo tunazuia kabisa na tupende kuelimisha kupitia kipindi hiki leo. Hebu tuna utii, tufuate zile masharti ambayo tumepewa. Wazazi waepuke sana kwamba watoto nendeni mkatembee, hawajui wanaelekea wapi.
Tunakwenda kwenye chumba kimoja ukumbi, unakuta watoto 500 wanakosa hewa, kama matukio nyuma ambayo yanatokea, unakuta kuna matokeo mauti. Tungependa sana wazazi wawe makini sana ku watoto wao wajue wanakwenda wapi, ikiwezekana wawe nao wao wenyewe. Maeneo ya wazi hapo mazuri, tunaweza kaenda kupumzika. Kwa kocha wenyewe tena wafanyakazi wanakwenda sehemu ambazo wanakwenda beach kuogelea. Sasa inakuwa kidogo ni hatari. Kwa tungependa hilo ndio shida sana.
Ni sahihi. Karibu.
Na asante sana. Mwenzangu ameongelea swala la utii wa sheria bila shuruti.
Utii wa sheria bila shuruti.
Ni sahihi kwamba watu wote tunaongozwa na sheria, kanuni na taratibu. Kwa hivyo basi wale ambao wanafanya biashara kwa mfano ya mabaa, magesti na hoteli, basi wazingatie muda wa kuanza na muda wa kumaliza. Tunapata shida wakati mwingine unaweza ukakuta ni wanakaita kioski kidogo tu, lakini kinakesha mpaka asubuhi.
Kinakesha mpaka asubuhi.
Sasa hii inatupa shida kwamba kwa sababu wahalifu wengi wanatumia opportunity ya kukaa kwenye vitu kama hivi wakisubiri muda uende kwa ajili ya uvamizi.
Ndio.
Na wakati mwingine watu wamekuwa wakipiga miziki mikubwa sana ambayo kimsingi inakuwa kero kwa wananchi wanaozunguka eneo lile, kwa sababu kila mtu ana itikadi yake na kila mtu ana preference zake. Kwa hiyo ni vizuri tukaheshimu hisia za watu tofauti tofauti ili tuweze kuwa kwenye jamii salama ambayo kila mtu ataweza kuifurahia kimsingi.
Kuna swali hapa linasema bwana, huyu bwana anauliza kuhusu swala la kusherehekea sikukuu. Watu hawaruhusiwi kupiga fataki? Maana hii limekuwa likitajwa kula limetajwa kila mara, nadhani alimaanisha hivyo. Lakini mwaka watu wanapiga mafataki na watu hawa tunawaona katika sherehe za wenzetu wanaoishi nchini wanaruhusiwa. Hii iko vipi? Huyu anaitwa James kutoka Usagara. Anasema wanazuia, lakini kuna raia kutoka nchi za kigeni pengine wao wakifanya sherehe wanapiga mafataki. Hii imekaaje?
Hiyo labda kwa sababu tumezungumzia masuala ya kuchoma na kupiga mabaruti.
Ya, naam. Ndio. Hii nafikiri anamaanisha baruti au fataki, zile fireworks.
Hii nayo
Fireworks sijui unaweza ukaziweka katika lugha gani nafikiri zile ndio zile.
Yeah. Ni milipuko tu.
hizi nazo huwa zina utaratibu wa kuombewa.
Aha.
Nafikiri ya kwa sababu ndio, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tuko katika doria usiku, tunakuta watu wanafanya kupiga hizo fataki na watu tunawafuatilia kwenye maharusi manini, je, wana vibali fulani.
Oh. Zina vibali maalum.
Kwa hiyo kama hiyo ina hiyo bwana function fulani ya usiku wa kupokea mwaka, basi wafikie ofisi ya RPC pale waone basi wanaweza kupewa maelekezo gani na utaratibu unakuwaje.
Kumbe ile huwezi ukaamua tu ukasema kwamba mimi nafurahia bwana na birthday ya mwanangu hapa au birthday yangu mimi nikalipuka tu.
Hapana, hapana.
Hapana, hapana.
Ndugu mtangazaji, vitu kama hivi vinakuwa controlled kwa sababu ya kitu kimoja.
Naam.
Unajua katika jamii kuna watu aina tofauti tofauti.
Naam.
Kuna watu wana magonjwa ya pressure na watu wengine wana hawapendi milipuko kama hii inapokuwa mikubwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima tujiridhishe ni milipuko ya aina gani, na utakapotokea, je, utaweza kuwa ni mlipuko labda wa muda au ambao unaweza ukaleta kishindo kikubwa na kuleta taharuki. Wakati mwingine wamekuwa watu wakipewa vibali, lakini ikipigwa lazima tutapigiwa polisi kwa ajili ya kuprove.
Mm. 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 Mm.
Lakini tunapopigiwa tukiwa tunajua kwamba fulani, labda kwa mfano Makoroboi kuna mtu amelipua, basi watu ambao wako doria na vyombo vingine vya usalama vinajua kwamba yes, sehemu fulani kuna taarifa kwamba labda saa 2 atafanya nini, atapiga baruti.
Ndiyo, ndio. Mm. Hata
Lakini sio kila muda, kila muda no. Kuna muda special ambao atapewa kwa ajili ya kupiga kuondokana na disturbance.
akiomba saa 2 akapiga saa 3 sheria inambana.
Ndio inambana, ndio hiyo sasa. Mpaka unajua mtu akifanya uhalifu fulani mpaka sisi tupate taarifa tumfuatilie, lakini ndio hivyo, inabidi ufuate utii tu utaratibu ambao upo,
Eh.
Utii wa sheria ndio hapo tunapoanza kusemea.
utii sheria tu.
Aha.
Kwa hiyo naye kama huyo mwananchi anahisi ana uwezo wa kununua, basi ni vizuri akafika kwenye ofisi zetu pale za kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, basi akaonana na afande wetu DCP Ahmed Zahoro Msangi kwa ajili ya taratibu zingine.
Ndio. Ndio. Mm. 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 Mwingine anauliza swala la mziki na mikesha inakuwaje, huwa kuna kibali au? Maana kuna watu huwa wanatusumbua mitaani.
Maisha yetu ni tofauti, wengine hatuna furaha siku hiyo, wengine wana furaha. Inakuwaje hapa?
Hiyo kuna ofisi moja inaitwa ofisi ya afisa utamaduni halmashauri ya wilaya husika.
Naam. Naam.
Ukifika pale unapewa document, kibali kabisa ambacho kina masharti yameandikwa pale.
Naam.
Document hiyo huwa inakuja polisi. Tutapata kopi yake tunakuwa nayo. Ile masharti kwa inaizuia kabisa pale miziki usiwasumbue majirani na ufuate muda ule ambao umeandikwa pale. Na kama muda wote kibali hicho kinaweza kufutwa ukikiuka.
Masharti ya.
Kwa hiyo mwananchi yote atakapoona kitu kama hicho atupigie tu simu sisi kwa kituo cha jirani kilicho jirani na eneo lake, ufanye fuatilia, atafika polisi pale wataomba hicho kibali. Kama hana basi anafanya kosa. Kama anacho kitasomwa amekiuka kipengele gani.
Pengine ni kitu gani cha msingi ambacho anapaswa kutembea nacho mtu katika wakati huu au kiusalama tuseme, si wakati huu tu, manake huwezi ukasema unajilinda wakati huu tu. Kiusalama, raia mwema anapaswa atembee na vitu gani hata mnapokutana naye usiku, kwamba mkimkuta na vitu vile pengine mnaweza mkamwachia.
Unajua mwananchi hata tumsikute kitu chochote, sisi tukimtazama tukakumhoji, tunaweza sisi tunakaa sehemu fulani. Na uzuri kila tunakopita tunashirikiana karibu na wale wenye vita mitaa, unakuta kuna vile vikundi vishirikishi vipo. Kwa hiyo inaturahisishia, au nakaa mtaa huu tunaweza tukampigia mwenyekiti, mada ambazo tunazo tutashirikiana nao sana. Huyu kweli ni mkazi wa eneo. Tukipata shaka sana, tunaweza kuona huyu ni vipi. Basi tutaje kuwa na dokumenti zako wakati huo labda na kitu chochote, lakini inakuwa imefika kwa mbali zaidi.
Aha.
Lakini mara nyingi huwa tunaishia hiyo.
Aha. Sasa huyu bwana anazungumza hapa, anasema anaitwa Ariche, huyu yupo Kirumba. Swali lake anasema kawaida wanajitahidi kutoa taarifa lakini hazifanyiwi kazi. Kuna siku polisi walikwenda mtaani kumkamata mtuhumiwa baada ya kupata taarifa kuwa kuna maaskari wamekuja kumkamata, akajificha. Baada ya muda akaonekana mtaani, akajaribu kutafuta namba za polisi wa Kirumba zikawa hazipatikani. Akapiga kamanda polisi akapatikana, tukawa tunajielewa kufunga simu hivyo. Ningeomba msaidie namba za polisi. Okay. Anaomba asaidiwe namba za polisi Kirumba na hapana shaka atazipata. Lakini naam.
Kimsingi labda ndugu mtangazaji, katika utandawazi, hii globalization, sasa hivi jeshi la polisi tunayo website yetu ambayo kimsingi ina namba zote ya kuanzia afande wetu Inspector Jenerali wa polisi mpaka makamanda wote.
Naam. Naam.
Lakini pia kuna hizi website za kila mkoa zipo, zina display namba na kila kitu.
Ndio.
Lakini pia hata sisi mwisho wa kipindi tutawachia namba kimsingi za kamanda wa polisi wa mkoa, tutawachia namba za Regional Crime Officer, tutawachia pia na hata hizo namba za wakuu wa vituo wa maeneo husika kwa ajili ya msaada.
Naam. Ndio. Ndio. Okay, na mtazamaji, hebu tupate mapumziko mafupi tena na kisha tutarejea tuweze kuendelea na kipindi chetu. Kipindi ni Polisi Jamii, endelea kuwa nasi.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano HD.
Karibu, tumerejea tena. Kuna swali hapa kwenye ujumbe mfupi wa maneno. Huyu bwana anatoka Ukerewe, anaitwa Bwire, anasema Kuna swala la somba somba hii, nafikiri kamata kamata mtaani, polisi wakiwa katika doria mara zote huwa wanakuwa wanakamata kamata. Anasema alihitaji kujua wanatumia misingi gani kukamata kamata. Sijui pengine anamaanisha sheria gani, sijui ni misingi gani.
Kwenye ukamataji hapa polisi anaweza kukamata na anapojiridhisha akaona hakuna kitu chochote kilichohusiana na uhalifu wa huyo mtu, anaruhusiwa kumwachia huru.
Nani hapa? Naam.
Ndio utaratibu ulivyo. Na hii inatusaidia sana, sema wananchi wao waoni, lakini wale wahalifu huwa wanaona impact yake na wao wanakimbia, kwa sababu tukifanya ile tukikamata wale wahalifu wanaokuwa wamejipanga nao wanaona kuna ukamataji umefanyika, na katika hao ukamataji wa watu wengi na wenyewe wanakuwa baadhi yao. Kwa hiyo message inafika kwao, sisi inatusaidia pia wananchi wao kujua, ila wale wahalifu message inakuwa imeipata.
Mara zote huwa mnakamata, lakini kuna kitu kimoja ambacho sijui huwa mnakifanyia kazi vipi. Wapo watoto wa mtaani, wapo ombaomba hawa. Kuna vijana ambao wamekuwa katika mazingira ya mtaani mpaka wamefikia hatua fulani. Ni vijana fulani wakati mwingine ni hatari sana. Sijui kama wao huwa mnajaribu kuwajumuisha katika lile zoezi la kamata kamata au mnawaona kama watu tu ambao wanahitaji msaada na kuwaacha. Kwa sababu nimewahi kushuhudia asubuhi siku moja watoto hao ambao baadaye wakiwa katika vituo mbalimbali wakiwa wanaomba na kila kitu. Asubuhi kuna bwana mmoja alikuwa anawahi nafikiri alikuwa anakwenda Nyegezi stand. Sasa nafikiri alikuwa ametoka kwenye guest house, sasa anakwenda kujaribu kutafuta kama atapata taxi au atapata hearse kwa muda huo. Mimi nilikuwa naelekea Nyegezi. Aisee, walimshambulia watoto wale, ilikuwa ni kama kundi hivi. Hatari sana na mapanga kabisa. Lakini yule bwana alipambana nao, bahati nzuri au mbaya, walitokomea wale. Mimi ibidi sasa nisimamishe pale usafiri wangu nimulike. Nilishindwa, niliogopa kutoka hata nje. Walikuwa na mapanga wanapigwa na chini chini. Sasa sijui kama hizi taarifa mnakuwa nazo na mnapokuwa mnakamata kamata, sijui kama huwa mnajaribu kuwakamata hata wale vijana wale. Nani anaweza kujibu?
Tunashukuru ndugu mtangazaji.
Naam.
Hiyo huwa tunafanya, tunakamata sana sana, makundi kweli yapo sana. Kuna kama kule ukanda wetu kwenye Igoma kuna makundi kabisa ya watoto wana majina kabisa, wanajiita wa Nigeria.
Eh?
Kwa hiyo tunakamata sana na huwa tunachukua hatua za kisheria. Kuna mahakama zao, juvenile court zile. Tujitahidi sana. Wazazi kwa kweli kwa maeneo mengi makundi yao wanayaficha sana. Wengine wanafunzi kabisa wa shule kuta form 1, form 2. Wazazi hawana habari nao, wanafanya vitu vingi, wanawaficha. Kwa hiyo tunatumia na namna nyingi, umbali mrefu wa kuwapata wale watu. Kwa hiyo tutaweza kuwakamata na nao pia kama ni wahalifu wanatendewa haki. Kwa hiyo tunashughulika nao pia.
Naam.
Kimsingi ndugu mtangazaji, tunazo program mbalimbali ambazo jeshi la polisi linaziendesha.
Naam.
Na program mojawapo ni hii program ya nyumbani kwetu hakuna mhalifu. Kwa hivyo ni programu ambazo zina mafundisho special kwa ajili ya familia na watu wote wanaoishi ndani ya ile. Kwa hiyo tumekuwa tuna programu hizi, tumekuwa tuna mafundisho na kwa sasa tayari tumekwisha anza kwenye baadhi ya mashule
Mnafundishia mashuleni.
uelimishaji mashuleni. Lakini target kubwa ni kuandaa hawa vijana ambao wanakuja kuwa taifa la kesho, kwa sababu tumegundua kwamba problem iko kwenye grassroots. Sasa tumeamua kufundisha kwa ajili ya kuondoa ile mindset ya watu kwamba mhalifu lazima awe mtu mzima. Na ukiangalia wahalifu wa zamani alikuwa ni magiant, majitu makubwa manene mapana.
Sasa
Lakini kwa sasa hivi tunaona uhalifu umebadilika kidogo.
umebadilika.
Umebadilika, utakuta tu mtoto mdogo miaka 15, 16, huwezi kumzania.
Ambaye humzanii.
Na pindi anapokamatwa wakati mwingine unaweza kusema ameonewa. Lakini tunawakamata kama alivyosema mwenzangu, tukisha wakamata basi kuna hizo juvenile court, basi tunawapeleka huko waweze kupata nao stahiki yao. Kwa hiyo tunawakamata kimsingi.
Mnadhani pengine ni wakati mwafaka kuweza pengine hata serikali kuweza kurekebisha taratibu za dhamana, kwa sababu lawama ni nyingi. Dhamana ni haki ya mtuhumiwa, inategemea na kosa analolifanya. Lakini mtu anatenda kosa kama hilo, anajulikana kabisa kwamba fulani huyu ni mhalifu.
Lakini anafika pale anaweza akapata dhamana, kesho yuko mtaani.
Kwa hiyo uliosema, kwa mfano uliozungumzia, hiyo ni kosa ambalo halina dhamana kwa sababu ni unyang'anyi huo. Unaweza kukutana na kisu, kwa hiyo ni unyang'anyi ule wa kutumia nini? Silaha.
Silaha.
Kwa tushapata watu kama hao kwa kosa kama hilo mfano uliotoa hapa, inakuwa ina dhamana moja kwa moja. Kwa maana nyingi tunakuwa nao mpaka tukamilishe hizi mashauri na tunawapeleka kwenye sehemu husika. Lakini ndio maana tunasisitiza sana kuwa na tahadhari. Kwa mfano uliozungumzia hapa saa hizi, huyu mwananchi ametoka guest, kutoka obviously atakuwa ni mgeni, lakini anatoka kwa mguu anavuka tu akaona itakuwa salama tu.
Yeah.
Kwa hiyo bila kuchukua tahadhari mapema, kwa mfano nitatokaje asubuhi? Nifanye taratibu, nitafute taxi mapema au pikipiki ambaye mwenyeji anitafutie hata wa gesi hapa hapa ambaye atanipeleka sehemu fulani. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu sana, hususan kipindi hiki. Unakuwa nyumbani kwako usiku. Soma mazingira hapa nyumbani kwanza, nje ya geti. Unaweza kuta unasubiriwa pale. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu sana sana wakati wote, hasa sasa hivi hususan wakati huu msimu wa sikukuu.
Na pia mtangazaji, labda kuna cha kuongezea, lazima ukumbuke kwamba kuna dhamana za aina mbili.
Ndio.
Kuna dhamana ya kipolisi na dhamana ya mahakama. Sasa sisi dhamana yetu kimsingi itaishia polisi, lakini pia kuna dhamana ya kimahakama.
Aha. Itaishia polisi.
Lakini tunakumbana na changamoto kubwa kwamba mwananchi anapomfikisha mtuhumiwa kituo cha polisi hafuatilii kesi wala haendi kusimama mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi.
Kusimama mahakamani.
Wanaogopa lawama kwamba ni mtoto wa fulani.
Wanaogopa lawama kwamba mtoto wa fulani nikimfunga itakuwaje?
Kwa hiyo akifikisha yeye.
Sasa kishamfikisha yeye anaona amemaliza, lakini endeleeni nao, endeleeni nao.
Endeleeni nao tu.
Sasa inakuwa ngumu kweli, sisi tunakamilisha ya kwetu, lakini kimsingi ili kesi iweze kupata conviction lazima mlalamikaji naye aweze kufuatilia.
Umezungumzia swala la dhamana na dhamana za aina mbili, lakini bahati nzuri wewe ni mmoja kati ya wakuu wa vitengo. Sasa kuna usemi usemao mtu anaviziwa akamatwe Ijumaa ili kusudi akose dhamana wikendi na Jumatatu aende mahakamani. Hii imekaaje hii? Kuna ukweli wowote?
Ndugu mtangazaji, hii dhana haina ukweli wowote kwa sababu dhamana zetu za kipolisi zipo muda wote, muda wote, muda wote.
Muda wote.
Kwa hiyo haitegemei weekend wala juma ngapi, kwa sababu sisi tunafanya kazi almost masaa 24.
Na ukisoma hiyo sheria kabisa inasema kabisa kwamba toka mtu amekamatwa mpaka masaa 24 yakifika, aidha apelekwe mahakamani au adhaminiwe kwa kesi yenye dhamana.
Au achiliwe.
Kwa hiyo kama ni Ijumaa saa 4 asubuhi, maana Jumamosi ni saa 4, tupo kazini muda wote, maana dhamana inakuwa wazi. Siku hiyo hakuna mahakama. Kama kesi ya kudhaminiwa basi atadhaminiwa.
So umma umepotoka tu kwamba unapompeleka mtu Ijumaa basi dhamana inakuwa tabu kidogo.
Yeah.
Lakini pia ofisi zenu hasa OCS mmekuwa wakati mwingine kitu cha, kwa sababu nadhani mwenye dhamana ya kutoa anayetoa dhamana nafikiri ni OCS. Mkuu wa kituo, si ndio?
Ndio.
Sasa kama ni mkuu wa kituo mara nyingi ukasema hayupo, mara nyingi hayupo, lakini swali ni kwamba OCS hata kama ametoka hawezi kuwepo mmoja masaa 24, lakini anapotoka ofisi lazima inafanya kazi masaa 24.
Labda tunachanganya kitu kimoja, huwezi ukasema OCS hayupo. OCS ni cheo na wala OCS sio mtu,
Ndio,
Taasisi
ni taasisi. Kwa hiyo kimsingi OCS anapotoka lazima atajua kwamba kuna nani atakaimu majukumu yake kimsingi.
napatamu hapo ndipo ninapopataka hapo. Majukumu yake.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kusema OCS hayupo inakuwa hauko sahihi sana, lakini mimi natambua ofisi ipo na huduma ipo, hata kama OCS atakuwa ametoka, lakini kuna watu mbadala ambao kimsingi wanaweza kuhandle situation ya namna hiyo.
Ofisi ipo. OCS anaweza akatoa dhamana kwa mtu ambaye pengine faili tayari liko kwa mtu fulani,
kwa mpelelezi, kwa maana ya mpelelezi.
mpelelezi wa kesi fulani.
Yaani mpelelezi anamsaidia OCS au mkuu wa upelelezi. Yaani ile kazi ibidi ifanye mkuu wa upelelezi ya kupeleleza jalada, ila kwa sababu hawezi kujigawa mpaka kuna pelelezi wale.
Naam.
Kwa hiyo wale ni kama amewakasimu kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ni iko chini yake, ni kama yeye mwenyewe amefanya hiyo kazi.
Aha.
Kwa hiyo ipo kwamba ile akiwa kwa yule, hapana.
Muda wetu unakimbia sana. Huyu bwana anaitwa Beatus, anasema yuko Ibanda huko, anasema ukiwapigia simu polisi wanachelewa. Nafikiri umeshajibu ile kwamba baadaye kidogo watatoa namba za Za wakuu wa vituo pamoja na namba nyingine ambazo zitasaidia pengine kupiga simu sasa na kuweza kuona uharaka. Lakini naibu msaidizi wa OCS Nyakato hapa Bwana Faustin Buhembere alikwisha tuambia kwamba wakati mwingine taarifa hazitoki hapa hapa, taarifa inatoka pengine Dar es Salaam, inakuja hapa, yaani mtu wa hapa anamwambia mtu wa Dar es Salaam atoe taarifa. Kwa hiyo kuna vitu fulani vinakuwa vinachelewesha pengine kuweza na nafikiri na matatizo mengine mengine ambayo utapata nafasi utaelezea ambayo yanawasababisha wakati mwingine muweze kutofika kwa wakati katika. Afande ulisema miundombinu pia, kuna sehemu nyingine miundombinu pia.
Ndio.
Naam, hebu mtazamaji, kwanza una fursa ya kupiga simu kupitia 0735500100, 0735500100. Piga simu uzungumze nasi, nini ambacho unaona pengine unataka kuzungumza nasi hapa, usaidie kwa ushauri au wewe utushauri kwamba tufanye nini na nini. Karibu. Naam, hebu tuzungumzie ukamataji salama. Nianze na kwako hapa.
Sahihi kabisa. Ndugu mtangazaji, ukamataji salama ni dhana mojawapo kati ya programu zetu za maboresho yanayoendelea ndani ya Jeshi la Polisi.
Naam.
Kimsingi ukamataji salama, kama kutakuwa kuna ulinzi jirani, kwa hivyo tunategemea ukamatwaji wa watu wale ambao wanahisi kwamba yamefanyika makosa au kitu mbele yao.
Naam.
Kimsingi ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya hiyo Criminal Procedure Act, kile kifungu cha 16 kinamruhusu raia yeyote kumkamata mtu anapofanya kosa mbele yake.
Raia yoyote.
Raia yeyote. Polisi naye ana kifungu chake, hakimu naye ana kifungu chake. Lakini tunaposema ukamataji salama ni upi? Ni ukamataji usiokuwa na madhara. Ukamataji usiokuwa na madhara ni ukamataji ambao tangu unamkamata mtu mpaka unamfikisha kituo cha polisi bila kuweza kupata madhara.
Au unaweza umekamata afu sisi tukaenda na gari zetu kwenda kuwachukua, kuwakamata. Pia hata kama ukiangalia tangazo lile la DAHUA lile, umeona pale kama mtu anakamatwa kwa ukamataji salama kabisa.
Tangazo la DAHUA hapa ndio.
Kaangalia kwenye CCTV kamera zile, ameonekana pale, kafungwa kamba.
Wakamkamata.
Kwa baadaye wananchi wanaweza kaangalia tangazo. Ni moja mfano wa ukamataji salama.
Aha.
Yeah.
Vifaa gani ambavyo anapaswa kutumia pengine raia wa kawaida katika ukamataji? Anaruhusiwa kuwa na pingu? Raia wa kawaida haruhusiwi.
Hapana, pingu ile ni silaha kabisa ile kiutaratibu.
Ni silaha kabisa.
Pingu anatakiwa kuwa nayo askari ambaye amekula kiapo kabisa, amekula kiapo.
Aha, ana mafunzo fulani. Aha.
Ndio.
Anaruhusiwa kupiga
Hapana.
Hapana, kupiga sasa ndio pale unakuja unakuwa unaingilia haki zingine unampiga.
iwapo kama mtuhumiwa ni mkorofi, bado hataruhusiwa kupiga?
Kupiga unajua tafsiri inakuwa tofauti kwa sababu ukimkamata mtu ambaye ni mkorofi, unaweza kufanya kama tangazo lile tumeliona pale, amepelekwa chini, amekandamizwa chini.
Ndio.
Pale ni kama umempiga pia ukitazama. Unaweza kumpeleka ukutani ukambamiza ukutani, katika kumtuliza. Kwa hiyo ya ndio ya kupiga kwa ile hairuhusiwi kabisa.
Mbinu fulani za kumtuliza,
Hairuhusiwi, hairuhusiwi. Lakini sisi tunasema kumdhibiti.
kumdhibiti.
Unamdhibiti mtuhumiwa.
Vipi upande wenu nyinyi kama askari sasa unapokwenda kumkamata mtu? Kupiga pia?
Sisi kwa sababu tumekuwa well trained katika mambo ya arrest na vitu vingine. Sisi tunazo mbinu.
Mnamdhibiti.
Mbinu za medani zipo.
Ni jinsi gani tunaweza kumkamata mtu. Ukamataji unatofautiana. Huwezi kwenda kumkamata jambazi ikawa kama ambavyo unaweza ukamkamata mtu wa kawaida. Kwa sababu tunaamini jambazi ana mbinu ambazo ni technical.
Yeah.
Ukiliangalia lile neno safe, safe catch. Ukiangalia safe catch, S imesimama kwa upande wa scan. Yani lazima uwe na ile ushuku, ushuku, uanalyze. Lakini A inasimama kwa upande wa alert. Lakini F inasimama kwa upande wa friend na E upande wa exit. Kwamba sasa unaweza ukaangalia kwamba hapa sasa hii ni umeanalyze, umeangalia kila kitu, unaona sasa hii hapana. Lakini catch unaweza inasimama badala ya call. Alafu A inasimama badala ya action. T inasimama badala ya tactical na C upande wa cash na H inasimama upande wa help. Sasa ukiangalia haya maneno yote ni lazima uweze kuyajua. Ni lazima uanalyze situation, umwangalie, ushuku, uangalie huyu mtu sasa ninaweza kumkamata kwa mbinu gani.
Mm. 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 Mm.
Umeona, ninaweza kumsogelea au ninaweza kukimbia ili niweze kutoa taarifa kwa watu wenye uwezo wa kumkamata, ambao kimsingi ni sisi police officers.
Police officers. Nina dakika chache hapa. Nataka nipate maneno yenu ya mwisho hasa kwa jinsi mlivyojiandaa. Mwisho si mwisho kwa maana ya mwisho wa kipindi moja kwa moja na muda mchache. Nataka mtueleze sasa mikakati yenu ya mwisho kwamba kuelekea mwishoni mwa mwaka A B C D. Nianze na kwako pia. Alafu nitarejea.
Mwisho wa mwaka tutakuwa na doria za kutosha imara kabisa maeneo mbalimbali ya mji, magari, doria za mguu na za pikipiki pia.
Mm. Mm.
Pia zipo mpaka doria za baiskeli zipo, zitakuwa nazo. Lakini pia tukihusisha sana zile serikali za mitaa sana, tunaelimisha sana na vikundi vya shirikishi vile wanavyo ulinzi jirani, basi na wenyewe katika kipindi hiki waongeze nguvu sana katika vikundi hivi katika maeneo yao.
Mm. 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 Mm.
Wakati sisi tupo mtaani na wenyewe wakiwa mtaani, basi itakuwa vizuri sana.
Mm.
Wakishafanya doria hizo, wakifanya ukamataji salama, tukiwa na jirani, basi tukienda kurescue ile hali, tutajikuta tunakwenda salama kabisa na tutapambazua msimu wa sikukuu tukiwa salama kabisa.
Mm. Mm. Mahusiano yenu yako vipi? Umeniambia kwamba ni mratibu wa polisi jamii katika ukanda ule wa Nyakato. Mahusiano yenu yako vipi na viongozi wa vitongoji kuhusiana na swala la polisi jamii?
Yako vizuri sana, mahusiano yetu yako vizuri sana, tunashirikiana nao.
Mm.
Tunaingia kamati za maendeleo zile za kata zile, polisi kata wanakwenda sehemu mbalimbali, wanaelimisha vikundi vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuko nao karibu sana sana kwa kweli. Usiku wanafanya doria, wakikamata, wanatujulisha, tunafika maeneo yao, tunachukua wale wahusika. Kwa tunakwenda vizuri sana kwa kweli kwa ukanda wetu na pia kwa Mwanza kote naona tuko vizuri sana. Afande Msangi naona yuko vizuri kwenye hiyo.
Mm.
Kwa hiyo tuko nyuma yake, basi tunapambana.
Ha. Naam. Karibu, mmejipanga vipi kama msaidizi wa kituo pale?
Na kama awali nilivyokuambia ndugu mtangazaji, tumejipanga vizuri.
Mm.
Kama mwenzangu alivyotangulia kusema, tunayo mikakati ya kuelekea kwenye sikukuu kama hizi.
Mm. Mm.
Tunaamini kwamba changamoto zitakuwa nyingi. Kwa hivyo na sisi tumeangalia kwa jicho lingine.
Mm.
Kama alivyosema, kwa upande wa majini tutakuwa tuna boti special, speed boat ambazo za kisasa kabisa, ambazo kimsingi zitazuia wale wahalifu wa majini.
Mm. Speedboat, eh? Mm. Wapo watu wanakuja. Mm. Eh.
Ule uhalifu wa majini basi wamejipanga.
Mm.
Lakini pia kwa nchi kavu tunayo magari ya kutosha.
Mm.
Tunayo magari ya kutosha, tunavyo vifaa vya kutosha. Kwa hivyo tunaamini kwamba kwa msaada wa Mungu pia tutamaliza mwaka huu salama. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu tunategemea zitakuwepo changamoto nyingi, tunaendelea kuwakumbusha wananchi wasijichukulie sheria mikononi, kwa sababu kila mtu yuko chini ya sheria.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo tusiweze kutoa hukumu za kuwapiga, kuwafanya nini, japokuwa wengi watakuwa wameelewa. Kwa hiyo tuangalie pia na situation ya mtu mmoja mmoja, hususani kwenye kipindi hiki.
Huwa kuna
Lakini tusichome matairi wala baruti, ni mambo ambayo kimsingi hatutayahitaji.
Usichome matairi. Mhm. Huwa kuna muda maalum wa kwamba sasa hivi ni muda ambao kwa kweli upashwi kuwa ukitembea njiani, unapashwa kuwa umepumzika. Huwa kuna muda maalum wa namna hiyo kwamba labda sasa usiku huu kwamba kwa kweli tutakayekutana naye yoyote kwa sasa utahesabika kama mhalifu.
Hapana.
Mm.
Unajua nchi yetu ni nchi ya amani, hatujafikia kama nchi zingine nasikia kabisa wanatangazwa mwisho saa 12.
Mm.
Hapana, nchi ya amani.
Mm. Napata simu mwishoni mwishoni kabisa hapa. Hebu ni msikilize huyu mtazamaji katika line. Mtazamaji katika line, hello.
Halo,
Habari za saa hizi bwana. Ongea na nani na unazungumza kutoka wapi?
halo,
Ninazungumza na nani na unazungumza kutoka wapi?
halo.
Karibu tafadhali, nakusikia.
Habari sasa hivi ni nzuri, unaweza.
Punguza sauti ya runinga yako tafadhali tuweze kusikilizana vizuri. Oh, ameondoka hewani huyo na muda wangu kwa kweli umekimbia kweli kweli. Napata tabu kupokea simu kwa wakati huu.
Naam, nikupatieni nafasi pengine kila mmoja kwa nafasi yake atasoma namba za simu za wakubwa katika vituo mbalimbali au mmoja ndiye atakayesoma. Kila mmoja atasoma tofauti.
Atasoma kulingana.
Kwa nisome tu.
Naam, karibu.
Huyo mmoja aliomba namba ya viongozi wa polisi huko Ilemela.
Ilemela ndio.
Namba ya OCD Ilemela 0754 441 588.
Irudie tafadhali.
0754 441 588.
Hiyo ni namba ya OCD Ilemela.
Ilemela.
Ehe, kuna
Haya, ya
Huyo
nyingine?
msaidizi wake
anaitwa ni afande wetu Kasigwa.
ndio, Afande Kasigwa.
Kasigwa.
Afande Kasigwa.
Ndio.
Afande Kasigwa.
Naam.
Tunakuja sasa hapa ya msaidizi wake karibu, mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Ilemela. Sasa huyo ndio injini pale. Afande Kim 0755 220 732.
Afande Kim. Rudia tafadhali.
0755 220 732.
Hiyo ni namba ya Afande Kim.
Ndio, ndio, ndio.
Huyo ni wa Ilemela. Ana cheo gani?
Ndio ni superintendent
Huyo ni mrakibu wa polisi.
Mrakibu wa polisi.
Ndio.
Naam, kuna mwingine muda wangu unakimbia sana, labda nitoe nafasi pia kwa japo namba mbili hapo kwa haraka haraka kidogo tafadhali.
hapo
OCD Nyamagana, OCD Nyamagana Afande Ochieng, na yule pia ni mrakibu wa polisi.
OCD? OCD Nyamagana? Ndio.
0755 855 743. Ndio.
Mwingine?
OCCID Ilemela.
Ilemela.
Nyamagana.
Nyamagana, Nyamagana.
OCCID Nyamagana 0755 911 386.
386.
0755 911 386.
Za kwenu pia? Ya kwako?
Namba yangu 0753 100 786.
Rudia hiyo.
0753 100 786.
Msaidizi wa
Ya kwangu ni 0765 098 671.
Aha, rudia tena tafadhali.
0765 098 671.
Niwashukuru sana mtazamaji wa BTV, hapo ndio tunagota, tunafikia mwisho wa kipindi cha Polisi Jamii Desemba 16 mwaka 2016, tukielekea ukingoni kabisa mwa mwaka huu. Mimi naitwa Edmund Ruta ambaye nimekuwa nikikuendeshea kipindi hiki toka pale saa 1 kamili, lakini nimekuwa na wageni wangu studio hapa, mkono wangu wa kulia nikiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi huyu ni Ponsian
Kalinjuma.
Kalinjuma ambaye ananirekebisha kidogo hapa, sio Kalinjuna, ni Kalinjuma, ambaye pia ni mratibu wa polisi jamii ukanda wa Nyakato.
Ndiyo.
Nakushukuru sana, na wakati mwingine tukikuhitaji, tafadhali naomba usisite kufika.
Asante sana. Asante sana.
Lakini pia ninaye msaidizi wa kituo cha polisi Nyakato, OCS, huyu OCS msaidizi huyu ni mkaguzi msaidizi wa polisi Faustini Buhembele, naye namshukuru sana, nikushukuru sana.
Sahihi kabisa. Sawa sawa. Tunashukuru sana mtangazaji, nawe pia.
Naam, nafurahi kuwa na wewe katika kipindi hiki.
Na sisi tunafurahi utupe kipindi kingine tuelimishe Watanzania wenzetu kubadili fikra.
Naam. Karibu sana, kipindi ni chenu. Basi mtazamaji, kwa udhamini mkubwa wa kampuni ya Dahua, hawa ni wauzaji wakubwa wa vifaa vya ulinzi hasa CCTV kamera na vifaa vingine kama vya majumbani kama vitasa na vifaa vya alama za mikono. Mimi naitwa Edmund Ruta, asante na kwaheri kwa sasa.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Ah ah. Ah. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.